Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na hapa juzi kati umeonyesha kwamba umevaa nguo ambayo ilikuwa ni brand ya Hamisa Mobetto. Lakini back to back watu walikuwa wanasema kwamba wewe na Hamisa Mobetto mna beef. Hii ikoje?
Mimi sijawahi kuwa na beef na Hamisa. Sijawahi yani. Nitakuwa ni mwenda wazimu. Ilikuja kama not 3 years, kwa sababu 3 years ipo hiyo kikundi. Kuita Wema Sepetu Empire ilikuja kama 2 years back. Nilikuwa ni mpenzi sana wa Empire the series, na mimi ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Taraji P Henson. So when I was watching Empire nikawa yani I gained to love, I mean I got to love it, nikawa napenda sana the series. So I don't know, ilitokea tu yani for no reason nikasema hichi kikundi, unajua nini yetu, group yetu haina jina, tuite Wema Sepetu Empire, and it was just like that.
Na hawa watu ambao unawachukua hapa utafanya kazi nao milele au ndio ile kwamba umechukua utafanya nao series moja then utawacha?
Mimi kama nimekwambia kwamba na hichi kikundi almost 3 years now, that means that niko nao. Kwa hiyo yani inakuwa ni kama ni kikundi chetu, sawa, na tutakuwa tunafanya kazi zetu. If at all mtu mwingine hata wa nje akitaka kufanya kazi na msanii kutoka Wema Sepetu Empire, it's okay. Wakishaona uwezo na talent ya wasanii wangu, it's alright as long as tuna reach, I mean tunakubaliana. So ni watu ambaye watakuwa yani wakisimama anajua kabisa kwamba mimi ni msanii wa Wema. Kwa hiyo through Wema yeye atatoka. So that's pretty much it.
Ukiachana na vitu vyote vilivyotokea leo, imekuwa siku nzuri sana kwa watu waliokuja kwa ajili ya usaili. Watu wamekuwa wengi.
Yes.
Umegundua nini kutoka kwa Watanzania?
Yes. Kwamba wana love katika sanaa ya uigizaji, wanapenda kuigiza, wana talent, alafu pia apart from that wananipenda mimi.
Okay, kuna interview yako moja ambayo uliongelea ukasema kwamba sio kila mtu anayekupenda anakupenda kutoka ndani ya moyo.
Yes.
Hii statement yako ilikuwa inamaanisha nini?
Sasa inamaanisha nini mimi nilivyosema sio kila mtu anakupenda nakupenda na wewe uelewi?
Yaani hao sijaelewa, kwa maana kuna watu ndugu zako yani wa karibu ambao wanakuzunguka wewe
Ndugu zangu wa karibu wana, yani as in sijakuelewa.
ambao ni marafiki zako.
No, I just said it generally. Mimi nimesema tu general kwamba sio kila mtu ambaye atakuchekea atakuchekea from the heart. And that's just it. And it's just very simple. Yani sidhani kama kuna elaboration yoyote ambayo nahitaji kufanya. It's just simple. Wewe hujui kwamba wewe mimi naweza nikakuchekea afu sikupendi au mimi nakunafikia.
I don't know.
Inatokea. It happens.
Na hapa juzi kati umeonyesha kwamba umevaa nguo ambayo ilikuwa ni brand ya Hamisa Mobetto. Lakini back to back watu walikuwa wanasema kwamba wewe na Hamisa Mobetto mna beef. Hii ikoje?
Mimi sijawahi kuwa na beef na Hamisa. Sijawahi yani. Nitakuwa ni mwenda wazimu.
Na huko zamani kulikuwa kuna ile Endless Fame ambayo ilikuwepo, lakini hapa tena mmeileta hii.
Na bado ipo. Bado ipo. No, Wema Sepetu Empire ni branch tu ya Endless Fame. Endless Fame ndo moyo. Hii Wema Sepetu ni kama Wema Sepetu Empire iko ni branch tu. Endless Fame ndo inayo produce movie zote zile ambazo mnaziona. Kwa hiyo Wema Sepetu Empire ni kikundi. Tumeamua kukiita hivyo. Kwa hiyo Endless Fame inabaki kama Endless Fame. Haijawahi kuisha.
Wema, tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie sasa hivi wako Zanzibar,
Okay.
Yeah.
kambi kwa Swahili Flix, inaitwa Swahili Flix eh? Hujaonekana pale kwa sababu ni
Mimi nina application yangu. Kule ni platform ya Swahili Flix. Wanachofanya Swahili Flix ndo ninachofanya mimi kwenye application yangu. So that's it. Siwezi.
Okay, umeamua kufanya audition lakini kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie ambao ni mastaa. Kwa nini hujaamua uonekane kwenye CV zako na umeamua utafuta wapi?
Because nataka kuwapa fursa watu wengine jamani. Wao si tayari wameshakuwa mastaa. Kwani hao wengine hawataki kuwa mastaa?
Haina. Okay, Tanzania kuna mastaa wengi, kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie, lakini umeamua kufanya da, uone kama umewanyima na wale wengine ambao wako mikoa mingine.
Sasa kwa sababu hapa Dar ndo is the only place that niko naweza nikasema kwamba ni urahisi kwangu. And kufanya kwa mikoani it's really tough. Na ndio maana tulivyofanya matangazo sio kwamba eti ni wadaa tu. Hata kama mtu angekuwa yuko mkoani anaweza akaja. Mbona hapa leo tumepata watu wa mikoani wengi sana. Kwa hiyo kusema kwamba kutoka Dar kuenda mkoani, that's another thing. Yani nisiwe muongo. I mean nisikae hapa nikasema oh tutakuja tutafanya nini, ni uongo. Lakini as in because that is where my roots are.
Then it's easy for me kufanya da na kuita mtu, I mean ku invite watu kama wanataka kuja kutoka anywhere waje. But sio kwamba eti tumewaacha sana, kwa sababu wanalalamikaga sana wasanii wa mikoani. But then sijui niseme nini, maybe sijui ni ndo hali halisi jinsi ilivyo, it's just something that they just have to face. Lakini sasa na wao kwa sababu wanajijua kabisa kwamba wako mbali na wanajua kabisa kwamba Dar es Salaam ndo mji wenye kila kitu, basi wajiongeze, wajiongeze.
Una nini cha kuambia mashabiki zako kupitia Global TV?
I would like to thank them kwanza, kuwashukuru kwa kuendelea kuwa na undying support mpaka sasa hivi. Hawaja give up on me like most people think. Ilikuja kama not 3 years, kwa sababu 3 years ipo hiyo kikundi. Kuita Wema Sepetu Empire ilikuja kama 2 years back. Nilikuwa ni mpenzi sana wa Empire the series, na mimi ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Taraji P Henson. So when I was watching Empire nikawa yani I gained to love, I mean I got to love it, nikawa napenda sana the series. So I don't know, ilitokea tu yani for no reason nikasema, "Ah, hichi kikundi unajua nini yetu, group yetu haina jina, tuite Wema Sepetu Empire," and it was just like that.
Na hawa watu ambao unawachukua hapa utafanya kazi nao milele au ndo ile kwamba umechukua utafanya nao series moja then utawacha?
Mimi kama nimekwambia kwamba na hichi kikundi almost 3 years now, that means that niko nao. Kwa hiyo yani inakuwa ni kama ni kikundi chetu, sawa, na tutakuwa tunafanya kazi zetu. If at all mtu mwingine hata wa nje akitaka kufanya kazi na msanii kutoka Wema Sepetu Empire, it's okay. Wakishaona uwezo na talent ya wasanii wangu, it's alright as long as tuna reach, I mean tunakubaliana. So ni watu ambaye watakuwa yani wakisimama anajua kabisa kwamba mimi ni msanii wa Wema, kwa hiyo through Wema yeye atatoka. So that's pretty much it.
Ukiachana na vitu vyote vilivyotokea leo, imekuwa siku nzuri sana kwa watu waliokuja kwa ajili ya usaili. Watu wamekuwa wengi.
Yes.
Umegundua nini kutoka kwa Watanzania?
Kwamba wana love katika sanaa ya uigizaji, wanapenda kuigiza, wana talent, alafu pia apart from that wananipenda mimi.
Okay, kuna interview yako moja ambayo uliongelea ukasema kwamba sio kila mtu anayekupenda anakupenda kutoka ndani ya moyo.
Yes.
Hii statement yako ilikuwa inamaanisha nini?
Sasa inamaanisha nini mimi nilivyosema sio kila mtu anakupenda nakupenda na wewe uelewi?
Yaani hao sijaelewa, kwa maana kuna watu ndugu zako yani wa karibu ambao wanakuzunguka wewe
Ndugu zangu wa karibu yani as in sijakuelewa.
ambao ni marafiki zako.
No, I just said it generally. Mimi nimesema tu general kwamba sio kila mtu ambaye atakuchekea atakuchekea from the heart. And that's just it. And it's just very simple. Yani sidhani kama kuna elaboration yoyote ambayo nahitaji kufanya. It's just simple. Wewe hujui kwamba wewe mimi naweza nikakuchekea afu sikupendi au mimi nakunafikia.
I don't know.
Inatokea. It happens.
Na hapa juzi kati umeonyesha kwamba umevaa nguo ambayo ilikuwa ni brand ya Hamisa Mobetto. Lakini back to back watu walikuwa wanasema kwamba wewe na Hamisa Mobetto mna beef. Hii ikoje?
Mimi sijawahi kuwa na beef na Hamisa. Sijawahi yani. Nitakuwa ni mwenda wazimu.
Na huko zamani kulikuwa kuna ile Endless Fame ambayo ilikuwepo, lakini hapa tena mmeileta hii.
Na bado ipo. Bado ipo. No, Wema Sepetu Empire ni branch tu ya Endless Fame. Endless Fame ndo moyo. Hii Wema Sepetu ni kama Wema Sepetu Empire iko ni branch tu. Endless Fame ndo inayo produce movie zote zile ambazo mnaziona. Kwa hiyo Wema Sepetu Empire ni kikundi. Tumeamua kukiita hivyo. Kwa hiyo Endless Fame inabaki kama Endless Fame. Haijawahi kuisha.
Wema, tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie sasa hivi wako Zanzibar,
Okay.
Yeah.
kambi kwa Swahili Flix, inaitwa Swahili Flix eh? Hujaonekana pale kwa sababu ni
Mimi nina application yangu. Kule ni platform ya Swahili Flix. Wanachofanya Swahili Flix ndo ninachofanya mimi kwenye application yangu. So that's it. Siwezi.
okay, umeamua kufanya audition lakini kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie ambao ni mastaa. Kwa nini hujaamua uonekane kwenye CV zako na umeamua utafuta wapi?
Because nataka kuwapa fursa watu wengine jamani. Wao si tayari wameshakuwa mastaa. Kwani hao wengine hawataki kuwa mastaa?
Haina. Okay, Tanzania kuna mastaa wengi, kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie, lakini umeamua kufanya da, uone kama umewanyima na wale wengine ambao wako mikoa mingine.
Sasa kwa sababu hapa Dar ndo is the only place that niko naweza nikasema kwamba ni urahisi kwangu.
And kufanya kwa mikoani it's really tough, na ndio maana tulivyofanya matangazo sio kwamba eti ni wadaa tu, hata kama mtu angekuwa yuko mkoani anaweza akaja. Mbona hapa leo tumepata watu wa mikoani wengi sana. Kwa hiyo kusema kwamba kutoka Dar kuenda mkoani, that's another thing. Yani nisiwe muongo. I mean, nisikae hapa nikasema oh, tutakuja tutafanya nini, ni uongo. Lakini as in because Dar is where my roots are, then it's easy for me kufanya Dar na kuita mtu, I mean, ku invite watu kama wanataka kuja kutoka anywhere waje. But sio kwamba eti tumewaacha sana, kwa sababu wanalalamikaga sana wasanii wa mikoani. But then sijui niseme nini, maybe sijui ni ndo hali halisi jinsi ilivyo, it's just something that they just have to face. Lakini sasa na wao kwa sababu wanajijua kabisa kwamba wako mbali na wanajua kabisa kwamba Dar es Salaam ndo mji wenye kila kitu, basi wajiongeze, wajiongeze.
Una nini cha kuambia mashabiki zako kupitia Global TV?
I would like to thank them kwanza, kuwashukuru kwa kuendelea kuwa na undying support mpaka sasa hivi. Hawaja give up on me like most people think, and hawajawahi kuwa na second thoughts about me either way. Yani mimi I have true fans, mimi naamini hivyo. Wachache tu ndo wanafiki, lakini wengi wao wako loving.
Na je, tutegemee kuona kwamba hii itakuwa ni series au ni movie?
Hii ni series na nimeshasema iko kwenye poster kwamba ni series, ni series auditions jamani.
Okay.
Yes.
Na hapa juzi kati umeonyesha kwamba umevaa nguo ambayo ilikuwa ni brand ya Hamisa Mobetto. Lakini back to back watu walikuwa wanasema kwamba wewe na Hamisa Mobetto mna beef. Hii iko
Mimi sijawahi kuwa na beef na Hamisa. Sijawahi yani. Nitakuwa ni mwenda wazimu.
Na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.